Baada ya mambo mengi kuweza kuenea huko mitandaoni ukihusiana na hili swala zima la penzi la Paula pamoja na Marioo, tunaona bibie Paula kwa upande wake ameweza kuongea kwa uchungu pale TikTok akisema kwamba kiukweli ninajutia sana kuweza kuzaa na Marioo, lakini kubwa zaidi dunia imeweza kunifunza ni lipi jema na baya. Kiukweli najutia kwa mambo mengi ambayo niliyoweza kumfanyia bibie Fahyvanny, na kukumbusha tu kwamba bibie huyu aliweza kuingilia penzi la Fahyvanny pamoja na bwana mkubwa Rayvanny. Kipindi hicho bibie Fahyvanny alikuwa anamlea mtoto wake Jeta, lakini bwana mkubwa ambaye ni Rayvanny aliweza kuingia kwenye penzi linginelo la bibie ambaye ni Paula Kajala, na yeye binafsi aliweza kuona ameapatia kwa sababu bibi Fahyvanny alikuwa anamuomba mara kadhaa ili kuweza kurudisha penzi lake. Kiukweli bibi huyu alijiona kwamba yeye maisha ameyapatia na kuweza kumdhulumu bibi yule ambaye ni Fahyvanny penzi lake. Sasa leo hii naona na yeye anajutia na anamuomba msamaha bibi Fahyvanny na kumwambia kuwa kiukweli niliweza kukukosea kwa sababu sikuwa najua uchungu wa mume unakuwa vipi. Hatimaye leo hii bwana nimeweza kutambua kosa langu. Dada yangu Fahyvanny, wewe ni mkubwa kwangu, kiukweli naomba uweze kunisamehe kuhusiana na hili swala, dunia imenifunza. Hatimaye leo hii nimekipata kile ambacho nilichoweza kukufanyia wewe. Kiukweli kama ulivyoweza kusema kwamba mume anauma, leo hii nimeweza kudhibitisha. Sasa ishu kubwa iliyopo ni Paula pamoja na bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Sasa hivi wapo kwenye ugomvi mkubwa ambao inahusishwa kwamba Marioo sasa hivi ameweza kupata mwanamke mwingine ambacho ni kitoto cha 2000 na ni mwanachuo. Sasa bibi huyu Paula aliweza kushare na sisi na kuweza kuomba ushauri tofauti tofauti kuhusiana na swala lake zima ugomvi wao. Sasa leo hii bwana bibi huyu ameona tu ni bora nikaweza kumuomba bibi Fahyvanny msamaha kutokana na kile kitendo ambacho nilichoweza kukifanya. Kiukweli dunia imeweza kunifunza na nimeweza kukua kiakili. Ee Mungu wangu, naomba uweze kunisamehe. Hatimaye kile ambacho nilichoweza kumfanyia bibi Fahyvanny leo hii kimekuja kunitokea kwangu mimi. Kwa kweli maumivu ambayo alikuwa anayapitia bibi Fahyvanny naona kabisa ndo maumivu ambayo niliyokuwa nayapitia, ambayo ninayoyapitia mimi hapa sasa hivi. Bwana nikusii tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na kukumbusha tu kwamba Marioo naye aliweza kufunguka na kusema kwamba hicho kitoto cha 2000 cha chuo yeye binafsi aliweza tu kukitoa msaada kwa sababu alikuwa anahitaji msaada mkubwa, kwa sababu mama yake mzazi wa huyo binti anaugua, kwa hivyo hakuwa na mtu wa kuweza kumsaidia. Lakini moja kwa moja Bibi Paula ameweza kusema kwamba ni uongo tu ambao walao huweza kutengeneza, ila ukweli sasa hivi ameamua tu kubadilisha mwanamke. Mimi binafsi hanijali kwa chochote wala hajali mtoto anakula nini. Na nakukumbusha kwamba bibi huyu pia aliweza kufunguka na kusema kwamba Marioo sasa hivi halali nyumbani, kisingizio anasema kwamba analala studio, na uhalisia wa mambo studio huwa anakwenda, lakini kusema kulala studio ni kitu hakiwezekani. Sasa moja kwa moja bibi Paula ameweza kufunguka na kusema kwamba ni hicho kimwanachuo ambacho kinachoweza kumpagawisha zaidi na zaidi. Bwana, tuendelee kumwombea bibi huyu Paula kwa sababu tunaona yuko bado na mtoto mdogo na mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa kitu kikubwa ambacho anachokifanya bwana mkubwa huyu ambaye ni Rayvanny kiukweli, Marioo kiukweli hakiko sawa. Ni kusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.